Au iwe kwa shari. Sisi wanadamu katika dunia tunajivunia ni Mungu alioleta katika dunia na kutupa mwongozo namna ambavyo nini tunatakiwa tuishi. Kwenye vitabu vyake, aidha Taurati, aidha Injili au Zaburi au Qur'an. Moja ya maneno ya Mungu yanasema, kabla hujatoa boriti kwenye jicho la mwenzio,
Angalia kibanzi kwanza.
basi angalia kibanzi kwenye jicho lako.
Unatupa mstari baba.
Hayo maneno yako kwenye Biblia yana maana kubwa. Mimi nimemsikia aidha yeye kile kitu ambacho tukifanya kwa heri au kwa shari. Mimi naamini cha kwanza angeanza kwenye klabu yake.
Angezungumzia kwake kwanza.
Na niwaambie wanadamu wenye akili timamu wakitaka ushahidi ninao. Hakuna klabu inaendeshwa kimchaka mchaka kiolela olela duniani kama Dar es Salaam Young Africans. Haipo.
Kisugu ametulia Kisugu.
Na ili ukitaka kuamini, nina ushahidi. Mwenyekiti ma influencer wamemfungia kwa sababu kaandika message kuambia viongozi mnavyotuendesha sivyo. Wewe unataka message nikupe? Wallahi na hapa Mwenyezi Mungu shahidi.
Mzungumzia Godianga.
Unasema wewe.
Mwenyekiti wa
Mimi nimesema mwenyekiti wa influencer amelalamika, message ameandika.
kwamba
Sasa haya matatizo kama yapo, kwa nini wasiende kuyasemea? Leo hii kwenye dunia, kwenye football, wenye mpira wao ni FIFA. Si ndio? FIFA wametengeneza kuna kitu kinaitwa club license. Ngoja tumfundishe mwenyekiti wa vilabu.
Unamfundisha?
Club license maana yake kila klabu inayoshiriki kwenye ligi inatakiwa imiliki uwanja wa nini? Wa mazoezi. Wanao?
Hapana.
Amesema?
Hajasema.
Aseme haya.
Kabla ya kwenu angeanza na haya.
Lakini cha pili, hiyo kwenye timu yake kuna matatizo makubwa. Mimi namwambia rafiki yangu engineer, mimi namwambia arejee kumbukumbu nyuma, wakati Dar es Salaam Young Africans miaka 80 ya 90 na Dar es Salaam Young Africans ya kipindi hiki ni sawa. Yanga imeenda imerudi. Imeenda imerudi. Huyu umri wake mkubwa aje. Mimi nimuulize maswali aniambie kipindi hiki Yanga imesogea imerudi.
Yaani kimaendeleo.
Yes. Aje. Mwana Yanga yoyote aseme Yanga sasa hivi imepiga hatua aje.
Yanga mbovu.
Sikiliza Ngwali nikwambie. Tusidanganyane, kuna muda lazima tuambizane ukweli. Kuna watu hawataki kuzungumza ukweli kwa sababu 200 200, na ndio maana mzee Magoma mwenye kujielewa kila siku anaupinga uongozi na nyinyi mnamrekodi. Alichukua kile kipande kwenda kuambia kule.
Wewe ulitaka achukue kile cha Magoma kile?
Mbona hajachukua?
Angechukua kile akipeleke Kisugu.
Yes. Magoma kila siku mahakamani wamefika na klipu zipo.
Ilitakiwa ichukuliwe ile.
Engineer alichukua zile klipu kwenda kuzitolea mfano. Sasa ngoja nikupe somo. Na kama kuna Yanga yote duniani anaibisha aje. 1900 mpaka 86 Yanga wanafanya mazoezi wao katika uwanja wa Kaunda. Aniabisha, wewe njoo. Njoo. Wewe si Yanga? Uje useme Kisugu muongo. 1986 Yanga haikodi hoteli, akina Issa Sumani marehemu wanalala pale. Akina Abedi Mziba Tekelo wanalala pale. Akina Celestine Sikinde Mbunga wanalala pale. Akina John Bosco wanalala pale. Akina Charles Boniface Mkwasa wanalala pale. Wakitoka pale kulala wanaingia pale wanafanya mazoezi. Leo wanafanya hicho. Wanao uwanja wa mazoezi. Alafu leo nasema imepiga hatua ipi? Wanaenda kichwa chini miguu juu.
Walistahili kuanza kwa
Binafsi niseme ni jambo ambalo mimi binafsi sijalipokea vizuri.
alipokea vizuri.
Mimi binafsi limekwenda limenigusa kwa namna moja au nyingine. Kwa sababu kibiashara unakwenda kuishusha Simba kwenye business.
Mataifa mengi
Maana yake kama kuna watu walikuwa wanajaribu kutaka kuja kufanya udhamini kwenye klabu, wanasema sisi hatuwezi kwenda kufanya udhamini katika klabu ambayo ina migogoro. Ametukosea. Alafu mbaya zaidi aka Aka ni nini? Kile ni chama. Ili umsemee, maana yake mtu lazima awe mwanachama. Swali la kumuuliza, umekwenda kutolea mfano, sisi ni wanachama wako ambao tayari tumeshalipa ada, tuko ndani yako. Hoja hizo.
Lakini kwa nini hamuingii Mwanza?
Kwanza tuende kabla, kwa nini hamwingii? Sisi ni wanachama wa aka.
Bado hamjawa official.
Kwa nini kama tujawa official asiwachukue watu waliokuwa official kwenda kuwatolea mfano, unaenda kuwachukua watu ambao wewe hawakukubali?
Anajaribu kuwasemea kimataifa
Yeye mwenyekiti wa nini?
wa vilabu.
Maana yake anahitajika kwenda kufanyaje? Kuwasemea vilabu anavyoviongoza.
Nyinyi hammo Kisugu?
Hatujakata sisi, hatujalipa ada ya wanachama $100,000 hatujalipa.
Dola 1000 ile.
Kwa hiyo binafsi niseme ni jambo ambalo sisi kama Simba tukulipokea vizuri. Lakini hawa otherwise niwaambie wana Simba wapitie somo katika kile ambacho kilichofanyika. Dhamira na nia ni kuishusha Simba. Dhamira ni nia kuigombanisha Simba. Na hiki ambacho kinatokea kwenye nchi ndio amini vita kubwa. Kuna vita ya kiuchumi kati ya Simba na Dar es Salaam Young Africans.
Sawa sawa, hapo nakuelewa.
Ile ni vita ambayo yeye anatumia kiutaalamu na utakiwa umjue.
Sawa sawa.
Leo hii mfano nyinyi waandishi, tunakwenda kwa Kisugu kufanya interview. Mnafika Mbagala Kizuiani, kabla hajafika Kongowe, mnasikia nyumba kwa Kisugu huwa anapigana, nyinyi mnafika. Lakini mimi naamini kila alichokifanya ni kwenda kujitambulisha kama ametoka Tanzania. Maana yake ukisema umetoka Tanzania bila kuitaja Simba inakuwa hujatoka Tanzania.
Sawa sawa. Kisugu, tumezungumza mengi. Tuhamie la mwisho sasa. Inasemekana tetesi ni kuhusiana na Luis Jose Miquissone, mwamba anataka kurejea Tanzania. Mpo tayari kumpokea kijana?
Tuko tayari. Tuko tayari. David Beckham, Cristiano Ronaldo wakati anatoka Ureno alichezea nani? Manchester United. Kwa bahati nzuri akapata nafasi akaenda Real Madrid. Baadaye alirudi Manchester, kurudi. Walimpokea kumpokea. Tuko tayari kumpokea Luis Miquissone.
Unafurahi kabisa kuendelea kuwepo.
Kama viongozi wamejiridhisha bado yuko kwenye ubora ule. Na mimi naamini lazima niseme yuko kwenye ubora ule kwa sababu mimi namfuatilia ukaribu. Sasa hivi unavyozungumzia ligi ya kwao, yeye ndio mfungaji wa magoli 17.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukituambia anarudi, sisi watu wa mpira tunaofuatilia tunaamini kwamba ana uwezo wa kurejea. Na tuko tayari kumpokea na tuko tayari kumpa support. Lakini mwisho yote tunaachia management ya Simba, wao ndio kujua nani aingie, nani atoke.
Wanasema wapinzani wanamhitaji Mpanzu na Morris Abraham, tetesi za chini chini hizi. Watani zenu.
Jambo jema. Jambo jema. Na hii inaonyesha ubora na aina ya wachezaji wa Simba waliokuwa nao. Ukiona mpaka mtu anavutiwa kuja kumchukua mchezaji wake, maana yake kwamba amekubaliana na quality ya huyo mchezaji uliokuwa. Na hili kuthibitisha ndio timu pekee kwenye nchi. Mashindano ya AFCON kabla hajaanza tumetoa wachezaji wengi kuliko timu nyingine yoyote. Wewe unalijua hilo?
Nyama ana wachezaji bora zaidi.
Unajua hilo? Kwamba Simba ndio ilotoa wachezaji wengi kwenda AFCON kuliko ni klabu yote kwenye nchi. Maana yake mwalimu alipokwenda kushawishika kuchukua wachezaji wengi, maana yake ameona ubora wa nani? Wao wachezaji. Kwa wao kama wanamhitaji Elie Mpanzu, wao kama wanahitaji Morris Abraham, ni wachezaji wazuri waje, ni wachezaji ambao wana mikataba na klabu ya Simba. Morris Abraham mpaka na 30, Mpanzu 28. Waje.
Bilioni ngapi pale waandae?
Waje.
Bilioni ngapi? Waandae bilioni ngapi pale? Kwa mfano Morris Abraham.
Morris Abraham $2 billion point 5 dollars.
Thamani yake. Kabisa
2 billion point 5 dollars. Yeah, dhahabu ile. Watu washaweka mzigo 2 billion point 4 Waarabu.
2 billion.
Yes, dollars. Sio 2 shillings, dollars brother.
Unazungumzia karibu bilioni 5 hiyo Kisugu.
Yes. Kwanza ni mchezaji mzuri, umri mdogo, ana talent kubwa. 2 billion point 5 dollars.
Tarehe 21 dabi ya mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba na Young Africans. Kisugu atakuwepo uwanjani?
Mimi naamini kuna muda nilikuwa napokea simu nyingi sana.
Wakawa wanauliza mbona Kisugu siku hizi uongee uonekane. Lakini niseme baada ya kusikia tetesi ya dabi ya mashabiki, nikaamua nikajichimbie chimbo kwenda kujiweka sawa sawa. Sio sawa sawa kwenda kuloga, kwa sababu mpira huwezi kucheza kama hauko kwenye physical fitness.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nilikuwa naenda kuweka niwe sawa kwenye physical fitness, niko vizuri, niko sawa sawa. Na ukitaka kuamini kwamba mimi niko vizuri kwenye mashabiki, niko sawa sawa, tembelea peji ya Mikoi Kisugu, utaona shughuli na kazi ambayo nayoona kujiweka sawa sawa. Lakini ngwali niseme hii mechi nataka kwenda kutoa somo kwenye bara la Afrika.
Naam. Kisugu, hii mechi
Nataka kwenda kutoa somo kama Kisugu kwenye bara la Afrika.
Afrika tena Kisugu.
Yes. Bara la Afrika limekumbwa na tatizo la finishing. Hayupo.
Kisugu. Unakwenda kutoa.
Yuko mchezaji analipwa mshahara ili afunge lazima mumchangie hela akafunge.
Mzee kule anaguna mzee.
Mimi nakwenda kuonyesha baadhi ya masweka namna ambaye sweka akifika kwenye 18 anatakiwa utulivu wa kiasi gani, afanye vipi finishing ili uweze kufanya vizuri. Ukiingia kwenye box mentality yako iwe imetulia kwa 100%.
Unamzungumzia Dube ya kuangalia kwa makini sana vitu vyake.
Yes. Na bahati nzuri kwa sababu mimi najua finishing. Kuna watu ambao nikiwakumbuka namna ambao walikuwa wanafanya finishing ndio kitu ambacho nakwenda kufanya tarehe 21. Ngoja nikupe story ya watu ambao waliwahi kufanya finishing kubwa kwenye nchi. Kuna mtu anaitwa Zamon Mogera, Golden Boy.
Mzee anamjua pale, naona anatikisa kichwa bwana.
Kuna mtu mmoja anaitwa Abedi Mziba Tekelo.
Mzee anakili kule.
Kuna mtu mmoja anaitwa Bow Jagla Malota Soma, mchai wa Chenga. Kuna mwamba mmoja alikuwa anaitwa Celestine Skinde Mbunga. Upo?
Nipo hapa nakusikia vizuri.
Kuna mwamba mmoja alikuwa anaitwa Saidi Mlisho Ziko wa Kilosa. Huyo mwamba alikuwa anachezea Please nayo. Please na ile imekamilika. Golini Dipazi, Fubeke anachukua Suleiman Mkati, Fubeke anachukua Abdalla Sumbwa. 4 anachukua James Washokela, Sentafu Jamhuri Kihwelo, maneno mengi huyu brother huyu. 6 ya Misikondo hiyo. 7 Tanas Michael, 8 Ibrahim Kaburu. 9 anachukua mwamba Saidi Mlisho Ziko wa Kilosa. Wewe upo? Kwa hiyo tarehe 21 wale watu ambao hawajamuona Zamoni Mogera waje ndo wanione. Tarehe 21 wale ambao hawajamuona Abedi Mziba waje wanione. Tarehe 21 wale ambao hawajamuona Marota Soma Bojagla waje wanione. Lakini mwisho kabisa kuna mtu mmoja Saidi Mlisho Ziko wa Kilosa waje wanione. Jim Moleji unamkumbuka tuko Stars?
Mzee anafurahia tu maneno yako haya.
Na niwaambie ule msemo anayesema kunguru akikosa nyama anaondoka na jani, ndo tarehe 21 itakavyokuwa. Mimi wallahi na hapa nichukue namba 9, mimi 9 na Solo Yanga, Godi, Mwalimu, si yule captain ya mashabiki, si yule Baraka akinizuia waje nyumbani wanipige bakole siku 4 mbele ya watoto wangu.
Unasema kwamba wakikuzuia bakora.
Siku 4. Yes.
Kisugu, Kisugu, Kisugu.
Mpira uchezwi na maneno. Huyu mzee anajua ng'ombe hawezi kunenepa siku ya mnada. Watu wa Yanga wanaonekana sio watu wa mpira, mashabiki sasa hivi ndio usiku kucha wanahangaika. Mimi nitake jambo langu eti Dosa Yanga anizuie. Mimi nawaambia Watanzania waje KMC tarehe 21 waje kumuona Mwamba Kisugu anafanya kazi yake.
Na moja.
Nina sifa moja, ukinipa fullback ya kulia napiga vizuri, nikienda katikati nabadilika kwa beki na kwa midfield, nikitoka katikati kwa mbele nabadilika kwa midfield na kwa striker.
Sawa sawa. Tusubiri tarehe 21 Kisugu ndugu yangu.
Asante sana, niwashukuru sana, niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kazi kubwa na kazi nzuri unaoifanya, lakini tumieni vyombo vyenu hivi, waambieni Watanzania tarehe 21 mashabiki wa Simba na Yanga tuna shughuli sio ndogo, sio shughuli ya kitoto, tunaifanya katika uwanja wa KMC. Lakini pia niombe viongozi wa serikali, wana nafasi kubwa ya kuja kutuona, kushuhudia, kuona namna ambavyo kuna vipaji vikubwa katika hivi vilabu, na waone namna ambavyo Simba na Yanga sio maadui. Kuna muda tunabadilika kuwa marafiki, tunakaa, tunazungumza, tunaimba pamoja, tunacheka pamoja. Sisi utofauti wetu unakuwa dakika 90. Na tarehe 21 tunakwenda kuonyesha utofauti wa dakika 90, tunakwenda kuwapiga Yanga. Wametaka tutawapiga, hawakutaka tutafanyaje? Tunawapiga. Tunawapiga tarehe 21, tarehe 22 tunampiga Al Badil. Niwashukuru sana waandishi wa habari.